Sasa naomba mnisikilize vizuri. Nitaanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mabango matatu ambayo baada ya kuangalia ni kama yameandikwa na mtu mmoja ili kuweka msisitizo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi hiki ambacho uchumi unakuwa, Tanzania tumeamua kujenga vituo vingi vya ukaguzi ambavyo tunaita One Stop Inspection Station. Katika vituo hivyo ndio mahali ambapo kwa lugha rahisi tunasema vituo vya mizani, ambapo panakuwa na taasisi zote za uhamiaji, polisi, TRA na ofisi mbalimbali. Na kwa maeneo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu uliona bango ni eneo ambalo liko kati ya hapa Vwawa na Tunduma, panaitwa Iboya, lakini liko karibu kabisa na Ihanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulifanya tathmini miaka ya nyuma tukapata bilioni 3.1. Wakati huo Dr. Hayati marehemu Dr. Magufuli akasema kwa kuwa hamjawalipa waache watu waendelee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanya tathmini upya na tumepata watakaolipwa fidia ni watu 494 na fidia yao itakuwa bilioni 4.8. Tunapoongea, jedwali la malipo lipo kwa mlipaji mkuu hazina kuthibitisha ili fedha iweze kulipwa kwa hao watu ambao watapisha huo mradi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sifa ya huo mradi utakuwa ni kati ya vituo virefu, itakuwa pande mbili. Upande mmoja kutakuwa na urefu wa kilomita 2.5, upande mwingine urefu wa kilomita 2.5 na upana wa mita 400. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya uzuri wa hicho kituo tunategemea kitapunguza sana pia msongamano wa magari yanayokwenda Tunduma, sababu kutakuwa na nyumba nyingi, lakini pia kutakuwa na parking kubwa ambayo magari yatakuwa yakishatua pale yanapita moja kwa moja kwenda upande wa pili wa Zambia. Kwa hiyo ni kati ya kituo ambacho kitatusaidia sana kupunguza changamoto ya usafiri wa pale Tunduma. Niliona nianze na hilo kwa sababu lilionekana ndio kero kubwa ambalo wanavwawa wamelionyesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ridhaa yako, mimi ni mwana Songwe, niongee tu machache kuhusu mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga shilingi trilioni 1.33 kujenga barabara ya njia nne kutoka Igawa hadi Tunduma. Barabara hiyo Tanzania hatuna ya njia nne. Na ninaposema njia nne ni kwamba barabara iliyopo haitaguswa, zitajengwa barabara mbili huku na barabara mbili upande mwingine. Ukijijumlisha unakuwa na leni sita, magari yanaweza kwenda sita kwa wakati mmoja. Huyo ndiye anayeitwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ombi la Wanasongwe, tuanze Tunduma tukiwa tunaelekea huku. Nataka niwahakikishie barabara hiyo itakuwa na kilomita 218, itagawanywa kwenye vipande vinne. Kambi ya kwanza itakuwa Chibua, ndogo itakuwa Mahenje, ndogo nyingine itakuwa Nanyala katika mkoa wa Songwe. Mama Samia oye! Na hiyo itakuwa imeondoa kabisa changamoto za usafiri kwa maana ya foleni katika mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa kuwashukuru na kuwasifu sana wabunge wa mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepata barabara ambayo tutaanza kujenga Mlowo hadi Kamsamba, lakini pale Utambalila kwenda Chitete kwenda Kamsamba kwenda Sumbawanga. Leo nimekagua barabara ya kutoka Rwanda, Iyula, Idiwili, Hezia, Izia kwenda Ileje, lakini tuna barabara nyingine ambayo jana walipita ya kutoka Mahenje kuja hapa Tunduma, ya kuja hapa Vwawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana nilikwambia kuwa Ileje kuna barabara ambayo Nayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukaamua usipite huku ukatokea Mtwara, ambapo kuanzia Isongole hadi Isoko kwa maana ya kwenda Kasumulu, muda wowote inaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Hiyo yote Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuifungua mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe ambao ulikuwa na miundombinu michache sana. Songwe ni lango la SADC. Samia ameamua kuleta barabara ili kuunganisha na Malawi, kuunganisha na Zambia, kwenda DRC, kwenda Zimbabwe. Na mimi nikiwa kama msaidizi wako kwenye elimu, kwenye eneo la miundombinu, tunahakikisha kwamba hatumwangushi. Kubwa zaidi la mwisho ni kwamba Songwe ina wilaya ya Songwe. Wakati akiwa Singida, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitangaza kujengwa barabara yote kwa kiwango cha lami kutoka Singida hadi Makongorosi. Makongorosi ndio inaingia Songwe, na kule Songwe pia ametupa barabara ya kutoka Songwe kuja Mbalizi. Kwa hiyo unaweza kuona ambavyo Mheshimiwa Rais anaunganisha mikoa na mikoa, nchi na nchi kupitia mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Mkuu, au mengine nitaongea siku nyingine, lakini tunamshukuru Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kufungua mkoa wa Songwe, lakini pia kuifungua Tanzania. Mungu akubariki Mheshimiwa Waziri Mkuu.